Rĩa cai.
Chai. Oh. Nĩguo, nĩguo, nĩguo ngĩambandĩka.
Chill, chill, chill. Cai kaĩ mũhahe. Tũhe cai.
Chai. Chai kwa mkutasari.
Aha.
Subukia hautaiona.
Aija.
Chai ya pili kwa mkutasari.
Mhm.
Watoto wa Kiambu wamejaa minyoo.
Mm. Wololo yaye.
First Corinthians is now officially Habakkuk.
Mm. Mhm. Ay, aha.
And last and another least, mimba ni ya nani?
Aha. Tuambie.
Makosa.
Aha.
Tunaingia moja kwa moja hadi ndani ya chai.
Mhm.
Chai ni Subukia hauioni ng'o.
Aha.
Haya ni maongeo yaliongewa na ukipenda zaidi our own Mutha Witu.
Ah. Woi.
Alikuwa ana dress one and only, ukipenda King of Kigosho.
Aha. Aha.
Akamwambia hiyo kitu unang'ang'ana nao ya Subukia utaanguka asubuhi.
Aha.
Makosa.
Makosha.
Naye Ngaruiya ni nani?
Aha.
Akashika battalion.
Mm. Mm.
Akaandika barua kubwa sana pale kwa peji yake.
Mhm. Aha.
Akaandika, tunajua wewe Mutha Witu, kitambo ulikuwa unatokea kifua mbele ukiongeanga vile unataka mpaka ukafutwa kazi.
Aha. Aha.
Sasa kidogo ukapewa kazi ya advisor.
Mhm.
Umekuwa ukiadvise nini? Umekuwa ukiadvise serikali nini?
Mhm.
Kidogo tu juzi umechukua microphone unaanza kuniadvise ati nitaanguka.
Mhm. Mhm.
Makosa.
Ah.
Shida haiko hapo.
Aha.
Watu wanasema hiyo handwriting sio ya Ngaruiya.
Ah. Ah. Kizungu inakata.
Kuna mahali ametumia jina ya kizungu.
Aha.
You started.
Ah, wapi ndulu? Ah, kuna. Aha.
Makosa.
Mhm.
And moving on to other very serious stories.
Aha.
MP wa Kiambu Town kwa jina Mashua.
Mm. Mhm. Aha. Mhm.
Lakini si ule wetu hapa Mashua.
Si wakili wetu.
Ajita Mashua.
Aha.
Kidogo kuna story imetokea kule street za Facebook.
Aha.
Jamaa kidogo hapo mbele kidogo kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Honorable Jude Jomo.
Mhm. Mhm.
Huyo jamaa alitengeneza tower kubwa sana inaitwa CDF Tower.
Aha.
Ilikuwa imetengenezwa kwa nia moja tu ya kusaidia watu wanakuja wanakondisha, hiyo pesa inaenda kwa basari.
Aha. Mhm. Mhm.
Jamaa inasemekana alikuja akaifunga.
Mm. Ah ah.
Sasa haina kazi tena, na pia akatoa jina pale juu ambayo ilikuwa inasema Honorable Jude Jomo.
Aha. Mhm.
Sasa shida haiko hapo.
Shida iko wapi?
Jamaa inasemekana amepeleka motion kule bunge, watoto wa Kiambu wapewe dawa za minyoo.
Mm? Mhm. Mm. Minyoo nyumba. Aha, aha.
Sasa anasema ukiingia kwa shule zote za Kiambu utapata watoto wako na vichwa kubwa,
Aha. Aha. Kai.
nywele za red, na pia wako very malnutritioned.
Ah. Aha. Yeye amewaona wote.
Shida. Yes.
Aha.
Shida ni nini?
Aha. Mm.
Watoto wa Kiambu wako na minyoo.
Mhm. Aha.
Sasa anapeleka motion kule bunge, ndio bunge ikubali kuwapea pesa ya dawa za minyoo.
Aha. Mhm.
Kumbuka dawa ya minyoo kwa barabara ni shilingi 10.
Si hata yeye mwenyewe anaweza wanunulia.
Wanasema sasa wewe fungua ile jumba alama ilijengwa, sisi tutapata pesa ya basari na dawa ya minyoo.
Aha. Mhm. Mhm.
And moving on to other very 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 serious story.
Aha.
Our own and only, ukipenda zaidi, Shori wa Maspeas.
Mm.
Friday aliamua kutupatia chai.
Aha. Mhm. Alisema ye mwenyewe.
Alionelea atoe hii chai kama asha fly out of the country.
Aha. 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 E, ako China.
Yeah.
Aha.
Alienda akiwa China. Mimi kumbuka wakati alikuwa anaenda China, mimi nilimsindikisha.
Aha. Mhm. Tukakuona.
Na mkaniona pale tukiwa na Goliath.
Tukakuona kwa airport.
Na mimi kidogo nikaona kuna dalili.
Aha. Aha. Lakini ukasema
Nikajiambia labda Shori wa Maspeas anakula sana ndio ajibebee kama ngamia.
Aha.
Juu ya kukula chura huko mbele.
Asije akakula chura na DOG kule China.
Aha. Aha.
Kidogo tumekaa hivi siku ya Friday, Jangli Dosi ukipenda zaidi Shore wa Maspears akaachilia picha.
Aha. Aha. Mhm.
Na kuanzia hapo amekuwa akiachilia kila siku.
Ako hii chai ni yangu.
Hii chai yangu. Sasa swali la utata ni je, ni ya nani?
Aha. Ah. Nyinyi kama Wakenya.
Anasema mwenyewe Magaina washaanza kuandika pale chini.
Aha. Aha. Aha.
Magaina wenyewe washaanza kuhesabu miezi.
Aha. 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 Madaktari wanasema imefika wapi?
Madaktari wanaanza kurudi nyuma kuanzia zile stori za bypass.
Mhm. Ah.
Wanaanza kuhesabu.
Aha. 2 plus 2 22.
Lakini kumbuka wao ni magaina.
Aha.
Sasa mapathologist ndio wanafanyaga DNA.
Aha. Aha.
Sasa tunangoja na bwembwe siku yake ya kurudi kutoka kule Uchina.
Aha. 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 Aha.
Sasa hatujui kama atakuja na wao
Aha. Aha.
ama atakaa huko mpaka apate watoto ama mtoto.
Aha, okay.
Sasa swali la utata ni
Mhm. Linalo wasumbua.
who is the owner?
No.
Shore wa Maspea, utajitetea ukiwa pande gani?
Aha. Aha. Atatuambia.
And moving on to other very serious stories.
Aha.
Stories zenye zinashikanisha mlima.
Mm.
Ni cinema ukipenda zaidi, title of the cinema ni KDS.
Mhm. Cheki maneno.
Cinema imeandaliwa barabara kubwa ya Thika Road.
Aha.
Barabara yenyewe tunamuona pale starring anakuingilia, ukipenda zaidi Mi Amor de mi Vida, co-starring Tata AC, ama ukipenda zaidi Cynthia Rothrock.
Aha. Mm. Mhm. De mi vida. Aha. Mhm. Aha. Mm. Aha.
Kidogo tunamuona pale ukipenda zaidi. Sasa amebadilisha jina. Kwa sinema mingi tumekuwa tukimtambua kama First Corinthians, lakini sasa anajiita Habakuk.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hii sinema kulikuwa kukuwe na wazungu, lakini wakati wa shoot
Aha. Aha. DCI.
kumbuka wazungu walikuwa wamesema watatoa prop ya ndege ya kifiririki.
Aha. Aha. Aha.
Makosa ololo yaye.
Ah ah. Ah ah.
Wakati tulianza kushoot movie, ndege haikupatikana, wazungu hawakupatikana.
Aha. Aha.
Lakini wacha tuingie kwa movie tujue kwa nini walienda wapi.
Walienda wapi wazungu? Aha.
Sasa ni saa 4 mchana, pin location Blue Posts.
Aha. Aha. Aha.
Kidogo tunamuona ukipenda zaidi, tunamuona zaidi Mi Amor de mi Vida anawasili.
Aha.
Watu wamejaa, watu wamejaa.
Mhm. Mhm.
Gari ambalo linaingia pale ndani ni KDS ngang, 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 R.
Aha. Aha. Gari tunalijua.
Nduru za kuaminika linasema kwanza kabisa ilimshukisha ukipenda zaidi Habakuk.
Aha. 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 Ah. Aha.
Alafu kidogo the same same car ikamwangusha Mi Amor de mi Vida.
Aha. Cheki maneno.
Sasa wakati ilifika ni wakati wa ukipenda zaidi Habakuk kufika pale stage na kusalimiana.
Mhm. Mhm.
Alikuja akamhug.
Mhm. Ah, akamhug mi amor.
Hapa ndio watu 40K, 48K thousand walikuwa pale live na wengine mamilioni walikuwa kule Blue Post wenyewe walikuwa wanataka kujua kutaendaje.
Aha. Aha.
Will this cinema end up well?
Aha.
Is it a romantic movie?
Aha.
Kila mtu alikuwa macho.
Ah.
Habakuk akakuingilia, akarukaruka kidogo, kurukaruka kidogo, alafu akampiga hug ukipenda zaidi Tata AC wawili.
Mhm. Mi amor.
Lakini kidogo watu hawaone, wajua walikuwa wamevaa kama nguo zinafanana, wanafikiri alimhug Mi Amor de mi Vida.
Aha. Mm. Mhm.
Lakini ile hug ya Tata AC ilitushtua kwa sababu Tata alilalia hadi kifua.
Aha. Mhm. Mhm.
Ah, cha Habakuk.
Mpaka sisi wenyewe tunajionea tukasikia
Ai.
lakini kidogo ukiangalia kwa kona unamuona upande mwingine, mi amor de mi vida.
Aha. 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 Aha.
Jamaa alirukaruka Habakuku kipenda zaidi, akaruka akahagu watu, akahagu watu.
Aha.
Hii ni katika harakati ya kutafuta hagi yangu itafikaje pale.
Alikuwa kwenye mstari.
Kidogo wimbo yenye ilikuwa kwa akili yake ni ile ya shusho.
Aha. Aha.
Nimefanya hesabu ya kutoa, kuongeza, kugawa, pale nitafikaje? Mungu nisaidie.
Nimehesabu.
Na kidogo alifika mpaka pale.
Mhm.
Lakini ndio ilikuwa wakati mzuri sana kwao na watoto, na hagi yenyewe ilikuwa kama ile ya bro.
Mhm. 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 Mhm.
Yo man, yo man, yo man, yo man, yo man, yo man.
Ah. Oza.
Na kidogo Jangridosi ukipenda zaidi, Baby T akatokelezea na kuongelesha kidogo, akasema sababu ya watoto hizi story ziishe, hizi story ziishe kabisa kabisa juu ya watoto.
Aha. Ah. Mhm. Aha. Mhm. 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 Mhm.
Kidogo kabla tukafanywa tulie na watoto, lakini wachana na hao.
Mm. Tusilie tena.
Sasa tukuje, mbona ndege ya Kifiriki haikuanguka kule Blue Post?
Ilienda wapi?
Mbona mzungu hakukuja?
Aha.
Nduru za kuaminika zinasema ya kwamba mzungu alikuwa pia live.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Mjerumani. Akaona Habakuk amelanda, akasikia kiwaru.
Na tumemuona kwa sinema zingine.
Akasikia kiwaru na kusema mimi huku siendi.
Aha. Ah.
Inaonekana ni kama Mjerumani ako na two feelings.
Mhm. Mm. Ah. Sasa angempatia tu ndege.
Makosa. Sasa alipimia, aliuliza ma DCI, NIS,
Maina karavati kaine.
akasikia KDS inaonekana, aka withdraw ndege yake.
Mhm. Ah.
Aka withdraw. Kitu alibakisha ni bana.
Angekaa tu nayo.
Pesa akabakisha kutuma na M-Pesa, na pale akaba
Mhm. Alituma. Alituma. Ha? Aha. Ndugu ya mzungu.
Hakuna kitu inakaribia mzungu pale ilionekana isipokuwa MC.
Aha. Mhm.
Kidogo alikuwa anakaa Mjerumani.
Mofea. Yeye ndo alikaribia mzungu.
Yeye ndiye alikaribia kidogo kukaa kama mzungu.
Aha. Mhm.
Lakini wote ambao walifika, kina Githaiga Washai, Esther Mbaubach, niliona Karen Nyamu, nikamwona pale ukipenda zaidi Wanja Nyarari, tunasema salute, salute.
Mhm. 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 Salute.
Na mwisho wa sinema, tukimalizia sinema, tunangoja part 3 ya Mi Amor de Mi Vida.
Mhm. Ya mi amor. Mhm.
Sasa tunataka movie ambayo inaitwa They Lived Happily Ever After.
Mhm. Ever after kwa KDS.